Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mahakama Kuu Kanda ya Moshi imemhukumu kunyongwa hadi kufa aliyekuwa mlinzi wa shule ya sekondari Scholastica Hamisi Chacha kwa kosa la kumuua kwa makusudi aliyekuwa mwanafunzi wa shule hiyo Humphrey Makundi. Wengine waliohukumiwa ni mmiliki wa shule hiyo Edward Shayo na aliyekuwa mwalimu wa nidhamu wa shule hiyo Laban Nabiswa, ambapo wote wawili wamehukumiwa kutumikia kifungo cha miaka 4 jela kwa kosa la kuficha ukweli wa mauaji.
Wewe una amani.
Amen.
Damu ya huyo mtoto haiko kwangu.
Amen. Amen. Na Mungu atakukomboa.
Unifumue nani? Wewe ni nani?
Dawa hizo
Sasa nimekuchokoza nini? Nimekuchokoza nini? Hebu achana na mimi.
Hao ni wa mtoto na wa mtoto na wa huyo. Tafuta kesi nyingine hapa. Watu wakubali matokeo, au sio?
Mungu uko na wewe mjomba.
Damu ya huyo mwanao haiko kwangu. Uwe na amani kabisa.
Amen. Amen.
Aidha, akitoa hukumu hiyo Juni 3 mwaka 2019, Jaji Filmin Matogolo ameeleza kuwa adhabu hiyo ni funzo na fundisho kwa jamii, kwani walipaswa kuchukua jukumu kama wazazi, lakini walificha kifo cha mwanafunzi huyo. Akizungumza mara baada ya kutolewa hukumu hiyo, mama mzazi wa marehemu Humphrey Makundi, Joyce Makundi, ameshukuru mahakama kwa kutenda haki kutokana na maamuzi yaliyotolewa na Mahakama Kuu Kanda ya Moshi.
Pekee namshukuru Mungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ameenda kuonyesha utukufu wake juu ya maisha yetu. Japo tumepitia magumu, lakini aliendelea kututetea. Kipekee namshukuru Rais wa Tanzania kusimamia jambo hili mpaka hapa tulipofikia. Kipekee nawashukuru wote, nikishukuru hata mahakama imesimama vyema kutupigania na kututetea. Ninachoweza kusema tu, namweka Humphrey mwanangu mpendwa alale kwa amani. Tumezunguka siku nyingi kutafuta haki yetu, hatuwezi kumrudisha, lakini Mungu wa mbinguni nimeenda kumuona amejiinua kwetu na kutukuzwa. Ninamrudishia Mungu sifa na utukufu, tusiwezi kusema hivi. Nikiendelea kumshukuru mkuu wa mkoa wa Moshi, nikiendelea kushukuru mapolisi, makamanda wote walioweza kutukimbilia hata mpaka leo hii tumeweza kufikia mwisho. Sifa namrudishia Mungu. Mungu akupewa sifa na kurudisha sifa, kwa maana aliendelea kuonekana kuanzia mwanangu alipofariki mpaka tumemzika, na tarehe 4, nadhani ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 4, ilikuwa ni wakati wake siku ya kuzaliwa. Kesi ikasomwa, tukaweza kuja tena huko. Kwa hiyo namrudishia Mungu sifa, kwa maana Mungu ndiye anayeabudiwa. Mungu ndiye anaweza kufanya jambo hili, sio kwa akili zetu wala kwa uwezo, ila Mungu ndiye alienda kusimama, na najua hata dunia nzima inajua Mungu alienda kusimama.
Novemba 11 mwaka 2017, mwanafunzi huyo aliuawa na kisha mwili wake kutupwa mto Gona mita 300 kutoka eneo la shule hiyo.
Subscribe MCL Digital.